Bundesliga na DW.
Mpenzi mtazamaji wa ITV, hali gani? Karibu kwenye kipindi cha Bundesliga na DW. Mimi naitwa Sebastian Koloa. Hapa tunazungumza kuhusu ligi kuu soka nchini Ujerumani, na kutokea kule DW nchini Ujerumani tutakuwa naye Jacob Safari, yeye atatueleza mambo mengi sana. Jacob, habari za leo? Lakini pia najua mambo ni mazuri kidogo huko, japokuwa ligi inakaribia kuishaisha. Mzunguko wa pili kutoka mwisho ndio umemalizika na ulianza kwa maumivu kwa Bielefeld ambao waliokuwa mkiani mwa ligi, walipigwa 2-1 na Bochum. Hawa pamoja na wengine wanaoshuka daraja mambo yao vipi? Wameshakata tamaa tayari?
Asante sana Sebastian, nafikiri wameshakata tamaa kwa kweli, hasa tukiwazungumzia hawa Bielefeld. Bielefeld, kumfahamisha tu mtazamaji ni kwamba imekuwa katika Bundesliga kwa misimu miwili sasa, inashuka baada ya msimu uliopita kujikuta katika hali kama hii, ila ikaponea tu. Msimu huu mambo hayajakuwa mazuri kwao. Kumbuka waliwafuta kazi makocha wawili. Mwanzoni mwa msimu walikuwa na kocha mwingine, mambo hayakwenda mazuri, wakamfuta kazi. Wa pili alipokuja pia naye mwanzo mwanzo alionekana kuleta matumaini, lakini baada ya muda mambo yakazidi kwenda chini, wakamwachisha kazi na wakaajiri kocha watatu ambaye ni kocha aliyeko sasa hivi Marco Klostermann. Yeye amelizamisha dau kabisa, lakini waliamua tu wasalie naye alafu waone jinsi mambo yatakavyokuwa msimu ujao. Kukufahamisha tu jinsi hali ilivyo mbaya katika klabu hii ya Bielefeld, katika mechi 10 zilizopita wameshindwa 8, wakatoka sare 2, alafu mabao waliofunga katika mechi zote hizi ni mabao 4 tu. Sasa katika mechi yao ya juzi wakicheza na Bochum, goli la ushindi la Bochum lilitokana na kujifunga kwa mchezaji wa Bielefeld, beki huyu George Bello. Hakutaka kujifunga kwa kweli, hakuwa na nia kujifunga, lakini alikuwa anajaribu kuondoa hatari, lakini mwisho wa siku akaona mpira uko katika wavu wake. Kwa hiyo hii ni ishara tu ya jinsi mambo yalivyokuwa msimu huu kwa Bielefeld. Kwa kweli walikuwa na kibarua kigumu sana, kwa sababu kuingia katika mechi hii walikuwa wanatazamia kwamba Bayern Munich hapo jana wataweza kuwafunga Stuttgart, halafu wao walikuwa wanatazamia pia kushinda mechi yao, ila sivyo mambo yalivyokuwa. Na pia walikuwa wanategemea katika wiki hii inayokuja FC Cologne watakuwa wanacheza na hawa Stuttgart. Walikuwa wanatarajia FC Cologne waweze kuwashinda Stuttgart, ndio pia wao wapate matumaini ya kuweza kusalia, lakini ukiangalia mambo ni magumu sana. Wao watakuwa wanacheza na RB Leipzig, wanatarajia pia washinde dhidi ya RB Leipzig, lakini Leipzig nao pia wana malengo yao, kwa hiyo haitokuwa mechi rahisi ukizingatia Leipzig sehemu ambayo iko katika Bundesliga. Kwa hiyo kimsingi tamaa wameshaikata wao pamoja na kina Greuther Fürth ambao tunajua walishushwa daraja wiki kadhaa zilizopita. Wao walikuwa hawana tamaa kabisa ya kusalia katika Bundesliga. Mambo yamekuwa mabaya sana kwao. Ila hapa Bwana Sebastian, tunazungumzia timu ya Bielefeld ambayo katika karne hii ya 21 imeshuka daraja mara 10.
Do.
Iliyokuwa mbaya zaidi ni mwaka 2014 ambapo hawa Arminia walishuka na kucheza katika ligi ya daraja la tatu. Miaka kadhaa baadaye, msimu wa mwaka 2017 2018, Bielefeld ilikumbwa na matatizo makubwa sana ya kifedha na klabu hii ilikuwa imefilisika kwa kweli. Shirikisho la kandanda la Ujerumani DFL lilikuwa limeamua linaipokonya leseni Bielefeld na lakini Bielefeld wakajitetea kidogo, wakaja na mpango mzuri wa fedha ambao DFL iliuridhia. Sasa katika mpango huo Arminia ilipokonywa uwanja wake wa Schuko Arena na uwanja huo ukawa unamilikiwa na kampuni ambayo ilikuwa imewaokoa kifedha. Sasa mpaka mwishoni mwa msimu huu Bielefeld wamekuwa wakilipa kampuni hiyo takriban euro milioni 1 kila mwaka kama ada ya kuchezea hapo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi mambo yalivyo, uwanja ni wako lakini umepokonywa, na isitoshe juu yake unaulipia. Ila kuanzia msimu ujao uwanja unarudi mikononi mwao kwa mara nyingine, na yote yanatokana pia na mambo ya kifedha kurudi vizuri. Sasa licha ya kupitia misukosuko yote hii ya kushushwa daraja na matatizo ya kifedha, Bielefeld ilirudi tena na ikapanda daraja hadi kucheza Bundesliga, na hakuna shaka kwamba ni timu ambayo inashuka, ila nakuhakikishia Sebastian kwamba itarudi tena. Lini itakaporudi Hakuna anayefahamu hilo kwa sasa, lakini Bielefeld itarudi tu, imepitia misukosuko mingi na ikaishinda yote hiyo.
Ya, ina uzoefu wa namna ya kupambana huko chini kupanda juu. Hebu tutoke kwanza kwenye hawa wanaoshuka daraja tu, turejee kidogo hapa juu. Tunajua Bayern Munich tayari wameshatawazwa kwa mabingwa, lakini pia kinyang'anyiro kingine ni kati ya Union Berlin na Freiburg. Hao wanafuatana na wanapishana alama moja tu. Freiburg wakapigwa 4-1 na Union Berlin. Wanatafuta nafasi ya kwenda Ulaya, na je, wote wawili wanaweza kupata nafasi ya kwenda kucheza michuano ya Ulaya, pengine UEFA ama ligi ya mabingwa ama hata Europa League, au ni nini wanachogombania?
Kwa kweli hizi ni timu ambazo zinapigania naweza kusema ligi ya mabingwa, lakini nafikiri zinaweza kuangukia kwenye Europa League. Kwanza kabisa tukianza, naweza kusema kwamba Union Berlin kuwafunga Freiburg, huu ni ujumbe mzito sana walioutuma hasa kwa Freiburg kwamba mjichunge sana, mko juu yetu, lakini wakati wowote tunaweza kuwaondoa hapa. Mechi moja ndio imesalia na hiyo ndio itakayoamua. Freiburg msimu huu imekuwa timu nzuri mno, imekuwa timu nzuri sana, ila juzi ilipatana na Union Berlin ambayo hivi majuzi kiwango chake cha mchezo kimepanda mno, kuanzia kama Januari mpaka mwezi Februari Machi hapo walikuwa kidogo wanapitia kipindi kigumu, lakini baada ya hapo wakaanza tena kupata matokeo na ndio maana wamefikia kiwango hiki walicho sasa hivi Union Berlin. Freiburg wana pointi 55, Union Berlin pointi zao ni 54, kama ulivyosema wameachana na pointi moja tu. Sasa mojawapo kati ya timu hizo zinaweza kufuzu kwenye michuano ya Ulaya, hasa Champions League. Itategemea mechi kati ya Leipzig na Bielefeld pia itakavyo matokeo yake yatakavyokuwa. Hiyo nazungumzia mechi ijayo siku ya Jumamosi. Leipzig wakipata ushindi, basi watakuwa wameshainyakua nafasi ya nne na ya mwisho ya kushiriki ligi ya mabingwa. Kumbuka ni nafasi moja iliyosalia peke yake. Bayern Munich, Borussia Dortmund na Bayer Leverkusen washanyakua nafasi tatu za kwanza hizo za kushiriki ligi hiyo ya mabingwa. Iwapo hivyo ndivyo itakavyokuwa, basi Freiburg na Union Berlin watashiriki ligi ya Uropa pasipo kujali matokeo kati ya mechi zao.
Sawa sawa.
Lakini Union Berlin naweza kusema hawajafuzu kabisa katika mashindano hayo ya Uropa kwa sababu nyuma yao kuna FC Cologne ambao wana pointi 52. Kwa hiyo itawalazimu Union Berlin waweze kushinda mechi yao ya mwisho dhidi ya Bochum, kwa sababu iwapo hawatashinda na FC Cologne washinde dhidi ya Stuttgart, basi FC Cologne watawavuka waweze kucheza katika Europa League, halafu hawa Union Berlin wao itabidi watashiriki ile Conference League. Kwa hiyo ni mechi ambazo ni muhimu sana na kinyang'anyiro ni kikali kwa kweli. Hizi ni mechi ngumu zilizosalia za kati ya Freiburg, wao watakuwa wanacheza na Bayer Leverkusen, alafu kama nilivyosema hapo Bochum watakuwa wanacheza na Union Berlin. Ni mechi mbili ngumu sana. Bochum wao kumbuka, waliweza kushinda mechi zao mbili zilizopita, waliwachapa Dortmund na juzi wakaweza kushinda walipokuwa wakicheza na Arminia Bielefeld, na hiyo ya Freiburg na Leverkusen haitokuwa mechi rahisi, Sebastian.
Ndio, umewataja Leverkusen na walianza na moto sana, lakini pia sasa hivi wameonekana wamecheza vizuri. Hata mechi yao ya juzi walishinda mabao 4-2 dhidi ya Hoffenheim. Tunaweza kusema wamekuwa na mafanikio msimu huu.
Kabisa, umekuwa msimu bora sana kwa Leverkusen, wamekuwa na mafanikio tele kwenye Bundesliga. Kufikia sasa wamefunga jumla ya magoli 78 tu kwenye Bundesliga. Ushindi huu dhidi ya Hoffenheim umewahakikishia nafasi ya tatu katika msimamo wa Bundesliga, na hii inamaanisha wamerudi kushiriki mashindano ya Ulaya Champions League baada ya kuwa nje kwa miaka mitatu. Unaweza kujiuliza labda mafanikio haya Leverkusen wameyapata vipi, ukizingatia kwamba hii ni timu ambayo majuzi tu hivi iliwauza wachezaji wao muhimu sana. Nawazungumzia kina Kai Havertz, Julian Brandt na hata Leon Bailey. Havertz akiwa alikwenda Chelsea, Brandt akaenda Dortmund, alafu Leon Bailey yuko Aston Villa. Lakini uongozi wa klabu hii unasema huu ulikuwa ni mkakati kuwauza wachezaji hao kisha kutumia fedha hizo kuweza kukiimarisha kikosi chao. Wanasema lengo kuu likiwa ni kupunguza pengo lililoko kati yao na Bayern Munich na Borussia Dortmund. Lakini ukiangalia kwa kweli pengo kati ya Bayern Munich na Bayer Leverkusen bado ni kubwa mno. Kuna tofauti kati ya pointi kama pointi 15 katika jedwali kati ya Bayern Munich na Leverkusen. Kwa hiyo wenyewe wanasema pengo limepungua, lakini tofauti bado ni kubwa, ingawa misimu iliyopita kadhaa pengo lilikuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo wachezaji kama Patrick Schick na Moussa Diaby waliweza kujitokeza baada ya hao wachezaji wengine muhimu kuuzwa, na wamekuwa wachezaji muhimu sana, pamoja na Florian Wirtz ambaye kwa sasa yeye ana jeraha. Schick kwa mfano, mabao yake ya mwishoni mwa wiki yamemfanya kuwa na jumla ya mabao 28 na yeye ndiye mfungaji wa bora wa pili baada ya Robert Lewandowski ambaye ana magoli 38 katika Bundesliga. Moussa Diaby naye ana mabao 13. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa wachezaji hawa. Diaby msimu uliopita alikuwa na mabao ambayo hayafiki hata 10 mwishoni mwa msimu, lakini sasa hivi bado mechi moja na ana mabao 13. Kwa hiyo wamekuwa ni wachezaji muhimu. Sasa kibarua hapa ni kwa Leverkusen kuwarai hawa wachezaji kusalia hapo Bay Arena. Tayari kuna uvumi kwamba Moussa Diaby huenda akahama na Schick naye pia ananyatio na vilabu vingi kwa sababu ya umahiri wake wa kufunga magoli, lakini Schick inasemekana kwamba huenda akasalia katika klabu hii ya Leverkusen kwa msimu mwingine, lakini Diaby ndo kuna uwezekano wa kama asilimia 30 hivi kuweza kuondoka hapo Bay Arena kwa sababu vilabu vingi sana vimevutiwa na yeye. Sasa wakuu wa Leverkusen wanasema kwamba ni vigumu kuwazuia wachezaji nyota kama hao kwa sababu uwezo wao wa kifedha ni mdogo ukilinganisha na vilabu vingine Ulaya ambavyo vina fedha nyingi zaidi kuwazidi. Kwa hiyo kukija ofa ya kiasi kikubwa cha fedha wanaikubali, ingawa shingo upande. Sebastian.
Ya, umewataja pia washambuliaji ambao wanaongoza kwa mabao hapo, lakini pia ambao wamekuwa na chachu kwenye timu yao. Erling Braut Haaland ni mmojawapo, na tayari zimeshaanza kutoka taarifa kwamba kuna makubaliano kati yake na Manchester City yameshafikiwa. Manchester City wameshakubaliana naye, lakini bado tu kutangazwa rasmi. Hali ikoje huko Ujerumani? Watu wanalizungumziaje jambo hili? Lishapita, wanalisubiria kwa hamu? Je, Dortmund wana wasiwasi kwamba itakuwa changamoto? Kabla hatujaenda kwenye juma lijalo.
Kwa kweli wasiwasi kwa Dortmund lazima uwepo kwa sababu huyo amekuwa ni mchezaji ambaye ni chipukizi, umri wake ni mdogo na ni mahiri sana katika ufungaji wa magoli. Ukimpa nusu nafasi yeye anachukua nzima. Kwa hiyo kuondokewa na mchezaji kama huyo ni pigo kubwa sana kwa Dortmund, ingawa bado hawajatoa taarifa rasmi kama ulivyosema. Dortmund wamekuwa wakimya sana kuzungumzia jambo hili. Nafikiri walikuwa wanasubiri msimu wa Bundesliga uweze kuisha ndio waweze kutoa kauli kamili kuhusiana na hili swala, na sasa hivi nafikiri wameshajihakikishia nafasi ya pili katika Bundesliga, wanaweza kuzungumzia, na ndio maana unaona kuna vijitaarifa hivyo vinavumavuma kuhusiana na Haaland. Ni kweli Haaland anaondoka Borussia Dortmund na Manchester City ndio inasemekana ni sehemu anakoelekea. Dortmund kwa upande mwingine kuna taarifa zinasema kwamba wako katika harakati za kumpata mshambuliaji ambaye atachukua nafasi yake, kijana mdogo sana kutoka RB Salzburg, Karim Adeyemi ndio mchezaji ambaye anazungumziwa sana hapa Ujerumani kwamba atajaza pengo lile litakaloachwa na Erling Haaland katika Signal Iduna Park. Kwa hiyo Dortmund kwa kweli Adeyemi kuja pale sijui kama atavijaza viatu hivyo vikubwa sana vitakavyoachwa na Erling Haaland, lakini ameonyesha katika Bundesliga hiyo ya Austria kwamba yeye naye ingawa ni mchezaji mdogo chini ya miaka 20, lakini ana uwezo wa kufunga magoli, na jinsi Dortmund watakavyo cheza bila Erling Haaland msimu ujao, tutaona tu jinsi mambo yatakavyokuwa kwa sasa, lakini Haaland yuko njiani kuelekea Manchester City kulingana na taarifa zilizopo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa, tifuano tifuano hizi sasa zinakamilika juma lijalo, wiki ya 34 na wiki ya mwisho itakuwa na mambo gani ambayo tunaweza tukayategemea? Kuna mabadiliko yoyote kwenye msimamo ambayo yanaweza yakatokea, ama itakuwa ni kukamilisha ratiba tu kama wafanyavyo Bayern?
Ni kweli kuna mabadiliko ambayo yanaweza kutokea hasa katika hizo nafasi za kuwania kushiriki mashindano haya ya Ulaya kuelekea hiyo raundi ya mwisho.
Bayern Munich, Borussia Dortmund na Bayer Leverkusen wao yao yashakwisha kama tulivyosema. Kwenye nafasi ya nne ndio bado kuna ushindani mkubwa sana. RB Leipzig, Freiburg hao pamoja na Union Berlin, hao ndio watakuwa wanagombania hiyo nafasi. Huo ndio ushindani ambao tunatazamia kuuona. RB Leipzig wakicheza na Bielefeld, alafu Freiburg wakicheza na Leverkusen, kisha Union Berlin wacheze na Bochum. Iwapo Leipzig watashinda, basi wao watakuwa washajihakikishia nafasi hiyo. Union Berlin pamoja na Freiburg washajihakikishia kwamba wataweza kushiriki mashindano ya Ulaya. Iwe ni Freiburg wao washajihakikishia Europa League watacheza, lakini bado wana matumaini kidogo ya kucheza katika Champions League. Union Berlin na FC Cologne wao washajua kwamba msimu ujao watakuwa wanacheza mashindano ya Ulaya, kwa hiyo wanajiandaa kisaikolojia. FC Cologne walifurahia sana baada ya mechi yao iliyopita walipocheza na Wolfsburg, ingawa walifungwa walipokuwa nyumbani bao 1-0. Kwa hiyo timu zote hizi zitakuwa zinacheza, lakini zitakuwa hazichezi kumaliza ratiba tu, zitakuwa zina lengo fulani. Ushindani mwingine utakuwa chini ya jedwali, hasa kati ya Hertha Berlin na Stuttgart.
Sawa sawa.
Stuttgart kwa sasa nafasi yao ni hiyo ya 16 na Hertha Berlin wao nafasi yao ni ya 15. Timu zote hizi zikiteleza, basi mambo yatasalia kuwa jinsi yalivyo. Stuttgart atacheza mechi ya mchujo na hata moja kwa moja itakuwa imeponea kushuka daraja. Stuttgart wako nyumbani kuwakaribisha FC Cologne, halafu hata BC Berlin watakuwa ugenini kucheza na Borussia Dortmund ambao ni kama Bayern Munich tu, wao wanacheza wamalize. Kwa hiyo hata wanaweza kuwa na matumaini kidogo kwamba wanaweza kupata matokeo huko Signal Iduna Park, kwa vile Dortmund wao mambo yao washamaliza, lakini nafikiri kwa jinsi mambo yalivyo Dortmund watahitaji wamalize na pointi nyingi zaidi. Kwa hiyo haitokuwa mechi rahisi hiyo pia kwa Hertha Berlin.
Sawa sawa.
Sebastian,
Sawa, hiyo inaonyesha kwamba bado ya kutizama yako mengi. Asante sana Jacob, na nikutakie tu siku njema na maandalizi mema kuelekea juma lijalo.
asante sana.
Naam, asante pia mtazamaji ambao umetizama. Huyu tulikuwa tunazungumza naye ni Jacob Safari kutokea DW kule Ujerumani akitueleza mengi zaidi kuhusu Bundesliga ambayo inakamilika juma lijalo. Hii ni Bundesliga na DW. Mimi naitwa Sebastian Koloa. Tafadhali endelea kutazama Superbrand ITV.